Lakini kwa sasa tuanzie na masuala ya elimu, ambapo shule ya upili ya Ofafa Jericho jijini Nairobi na ile ya wavulana ya Sigalame huko Busia ni za hivi punde kukumbwa na visa vya moto baada ya majengo kuteketea usiku wa kuamkia leo. Bodi ya shule ya Ofafa Jericho mtaani Buruburu imeamuru ifungwe kwa siku 3, huku takriban wanafunzi 20 wakiwa wamelazwa hospitalini kufuatia mkasa wa moto jana usiku. Inakisiwa kuwa ukosefu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi wa shule za upili unachangia visa vya moto shuleni. Kaltun Jama na maelezo zaidi.
Idadi ya visa vya moto shuleni kwa kipindi cha miezi 2 sasa ni ya kushangaza. Kufikia sasa visa vya moto vimeripotiwa katika zaidi ya shule 10 nchini. Jana saa 2 usiku bweni la shule ya Ofafa Jericho Buruburu liliteketea na kusababisha kujeruhiwa kwa wanafunzi kadhaa waliojaribu kuzima moto. Aidha, baadhi waliumizwa na mfumko wa gesi chafu ya moshi. Hii siyo mara ya kwanza hali kama hii kushuhudiwa muhula huu katika shule za malazi kati ya mwaka 2016, mwaka 2017 na mwaka 2018 zaidi ya shule 500 ziliteketea.
Kuna vijana wachache ambao walijaribu kuwakisha moto kwa sehemu moja ama kiubu moja, alafu tukakimbia pale haraka sana na walimu na wanafunzi wengine, na huo moto ukazima.
The number of students that have been evacuated to Avenue Hospital, Meridian Hospital. One boy sustained fracture on his leg. Some students were taken to Jericho Hospital, Mama Lucy Hospital.
Huku haya yakijiri, shule ya upili ya wavulana ya Sigalame katika eneo bunge la Funyula katika kaunti ya Busia imefungwa kwa mara ya pili chini ya mwezi mmoja baada ya bweni moja kuchomeka usiku wa kuamkia leo. Ni mara ya 4 sasa mabweni ya shule hii kuchomeka tangu shule zilipofungua kwa muhula wa kwanza. Wazazi ambao walifika mapema kubaini chanzo cha moto huo walizuiliwa kwenye lango kuu na maafisa wa polisi ambao wameshika doria shuleni humo. Wazazi wamelaumu usimamizi wa shule kwa madai ya utepetevu, wakitaka wakuu wa shule hii kubadilishwa. Wanafunzi wameruhusiwa kwenda nyumbani kwa muda usiojulikana. Hali hiyo imetokea wakati shule ya wavulana ya Nkoronkori eneo la Ololunga katika kaunti ya Narok imefungwa wiki moja baada ya Olomirani pia ya Narok kufungwa kutokana na visa sawa hivyo vya utovu wa nidhamu na migomo wa wanafunzi. Kaltun Jama, NTV.